Jina ninaitwa Gloria Akida, the breast cancer survivor, miaka 9 sasa na ingia 10 January. Niligundulika na saratani ya matiti elfu mbili na actually uvimbe 2010, ambao ilibidi niingie katika vipimo vya awali kujua uvimbe huo ni nini, na sikujigundua mwenyewe. Actually daktari ndio alinigundua, kina mama ambaye nilikuwa namuona kila mwezi, kutokana nilikuwa natumia uzazi wa mpango, nilikuwa na meza vidonge na nilimeza kwa muda mrefu, nikafika mahali nikasema nimechoka. Kwa daktari akawa anajaribu kutafuta njia nyingine ambayo atajaribu itanisaidia kwa ajili ya njia ya mpango uzazi. Katika process hiyo kwa nilikuwa naenda kila mwezi kumuona daktari. Kwa hiyo siku moja akaniambia ngoja nikucheki maziwa. Katika process ya kucheki maziwa ndo akagundua kwa nina uvimbe katika ziwa langu la kushoto. Mimi mwenyewe sikujijua, na katika kipindi hichi chote unajua sisi binadamu tuna tendency, watu wakiwa na labda wanaelimisha kuhusu saratani, tuna kitu cha ile kupotezea kuwa hainihusu mimi, kwa hiyo sihitaji kujua kweli, na mimi nilikuwa sijui chochote, sijui dalili na ukigundulika saratani unatakiwa kufanya nini, lakini nilikuwa naona kwenye sinema kuwa saratani ni ugonjwa unaotisha. Kwa baada ya hapo nikafanyia tena vipimo baada ya miezi 6, baada ya ile kipindi mara kwanza nikarudia tena miezi 6, baada ya miezi 6 tena wakaniambia sio tatizo. Moyoni sasa nimefika kipindi sasa mimi mwenyewe nikishika kwenye titi naona kibuja kinazunguka. Lakini nashangaa kwa nini ananiambia sio tatizo. Mwisho akaniambia ni just a cyst. Nikamwambia lakini mama yangu mkubwa alishapata tatizo la saratani ya matiti zamani kwa kijijini, mama yangu mdogo akapata saratani ya mapafu, na wote sasa hivi wameenda mbele za haki. Sasa kwa nini mnaniambia mimi sio tatizo? Akasema usio na wasiwasi, hiyo haina tatizo. Huwa ni vitu ambavyo vinatokea kawaida kwa kina mama kuwa na cyst kwenye maziwa. Lakini ndani ya moyoni mwangu kwa kina kitu kinanisukuma, hapana hapana. Kwa nikachukua hatua ya kwenda nje fanya ni kwa mapumziko, lakini nikasema ngoja nibebe na mimi makabrasha yangu yote ya hospitalini kusudi nikifika huko nifanye uchunguzi. Kweli nilipofika kule nje nimekaa siku 2, nikasema ngoja nikamwone daktari, nikapeleka na makabrasha yangu, lakini wale wakasema hapana, sisi tunaanza vipimo upya. Nimeenda kweli nikafanyia mammogram. Baada ya masaa 2 napigiwa simu, naitwa back, naambia mama njoo rudi we, tuna habari mbaya kwako kuwa unaelekea una saratani ya matiti. Saratani kwa jumla imekuwa ikihusishwa na kifo. Watu wengi wanaogopa kweli. Hata sisi tulivyoitwa pale tumekaa kwenye ofisi ya daktari, mimi, mume wangu na mke mwenzangu, tulivyopewa tu ile tuliona kama dunia yote imeshuka. Tulilia sana, tulilia sana. Daktari vizuri akatuacha, tukalia, tuka calm down, tukamwambia daktari asante kwa taarifa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, imani yangu kwa Mungu ilinisaidia sana kunijenga. Na baada hiyo siku moja ya kupata taarifa, kesho yake niliweza kuwa na nguvu, lakini ilikuwa kazi kuambia watoto wangu, especially binti yangu ndio alikuwa ameanza chuo, ilimsumbua sana sababu alikuwa na uelewa mzuri wa saratani, alilia sana, lakini yule kaka yake mdogo hakulia sababu hakuwa haelewi saratani nini. Kwa hiyo sasa nikasema sasa niko tayari nianze nini kinachofuata, sababu nishakubalia na matokeo. Nikaanza sasa upasuaji, nikatolewa kivimbe, baada ya hapo nikakaa nikaanza sasa tiba ya kemo. Tiba ya kemo ni kali. Yaani nimepigwa kemo ya kwanza tu, sijakaa siku 14 nywele zilishaanza kutoka kuanzia utosini mpaka huko kila mahali kwa nywele zinatoka, zenye ukifanya hivi nywele zinatoka. Lakini nilijua ni sehemu ya tiba, kwa hiyo nilipia nili accept hivyo hivyo, lakini inauma kwa unalala ukiamka nywele umeacha kwenye mto, inauma. Lakini nili accept, nilijua ni sehemu ya tiba. Nikamaliza hiyo mizunguko yangu yote ya kemo, na nilikuwa silali, nikipigwa kemo nikikaa siku 2 na mtu wa mazoezi. Nikamaliza nikaingia mzunguko wa mionzi 30. Haikunisumbua sana, ilikuwa tu ni labda maumivu hapa na pale, lakini yote nilikubali, nisema ni sehemu ya tiba. Mimi nataka kuishi hapa, hamna kufa. Kwa hiyo nikawa kila matibabu nilikuwa nakubaliana nayo jinsi yatavyokuwa na changamoto zake. Kwa hiyo nikamaliza hiyo mionzi, nikaingia sasa kwenye tiba ya vidonge ambayo na meza sasa hivi, kutokana na utafiti wenzetu wamesema sasa hivi vidonge inaenda miaka 10 na sio miaka 5. Kwa sasa hivi niko kwenye mwaka wa 8 na meza hivyo vidonge. Vina changamoto, hot flashes, mifupa kuuma, mara ghafla unasikia baridi, mara ghafla unasikia joto, lakini zote mimi nasema ni sehemu ya tiba. Kwa hiyo niko tayari kukutana na changamoto zote na kukubaliana na changamoto zote, sababu ni sehemu ya tiba. Na kitu ambacho nimejifunza katika safari hii kuwa maisha ni zawadi, na tunapopewa second chance, Mungu anatupa second chance kwa ajili ya kusudi.
Tufanye for a reason and a purpose na mission ambayo Mungu amekusudia tufanye hapa duniani. Na mimi nakumbuka kabla sijarudi Tanzania niliamua kuanza kujihusisha na kuhamasisha watu na kujihusisha na kwenye vikundi ambavyo wanatia hapa matumaini wagonjwa wa saratani. Na kweli nilivyorudi nimetumika kwa kipindi cha miaka 8, nimekuwa nikifanya awareness, nikiwatia moyo, nikisupport, nikijitoa kwenye huduma mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha jamii kwa habari ya saratani.